Mtazamaji mpendwa, karibu tena kwenye kipindi cha Siri ya Ushindi katika runinga ya Hope Channel Kenya. Mgeni wetu bado ni ndugu yetu John Nyaga Njuki ambaye ametueleza katika awamu ya kwanza ya kipindi kwamba alikuwa askari na alikuwa na kazi nzuri, alikuwa anapata fedha, lakini nyingi za hizo alikuwa amezipata kwa njia mbaya. Alijiunga na vikundi vya wezi, wakora, waporaji, hata siku moja akashikwa na akahukumiwa kifo. Na anasema kwamba kwa sababu wakati hakuwa ameelewa hasa Ukristo ni nini, hata hakuona haja ya kulia kama wenzake. Lakini hata hivyo familia ilihuzunika kweli, watoto wakubwa kwa wadogo. Imagine mtoto wako akiwa miaka 7, umri wa miaka 7, huyo ndio mkubwa, halafu unahukumiwa kifo. John, naona kama hilo lilikuwa jambo la kushtua sana kwa familia.
Lilikuwa hata walistuka sana, walistuka sana.
Walishtuka.
Licha na kuwa mama yangu na madada zangu ni Wakristo, walivumilia sana, kila wakati wako kwa maombi, wanaomba Mungu, Mungu naye akawapatia strength.
Lakini mke wako aliendelea kukusubiri ukiwa gerezani?
Hapana, mke wangu alirudi kwao, baadaye akaenda Amerika, na akienda Amerika alikuja akambia mama yangu, mama hii hawa watoto nimekurudishia wewe, sasa yako mikononi mwako. Licha na kuwa hata kama alirudi kwao na watoto, madada zangu na mama waliwachukua wakaanza kuwasomesha. Moja dada yangu wa Athi River alisomesha mtoto mmoja, naye huyu mwingine ako hapa South B, naye akasomesha huyu mtoto mwingine.
Kwa hivyo sasa hawa watoto wamekuwa wakubwa.
Ni wakubwa, mmoja already ana masters degree ya environment, na mwingine yule mdogo naye ako na diploma ya architecture.
Amen.
Kwa hivyo Mungu aliwainua sana, na nikiangalia kumbe Mungu pia anatafutaga wale watu wenye ujasiri.
Amen.
Licha na kuwa nilikuwa mtu mwenye ujasiri wa pande ile ya shetani, siogopi, sifanyi nini, hata kama niko gerezani sioni kama hiyo ni kitu. Hata yale maisha ya kufinyika sana, mimi nilikuwa naona tu ni kawaida tu, ni experience. Na nataka kukwambia madam, kule gerezani hiyo experience ya kukaa pengine tukiwa na msongamano inasababisha watu wengine wawe hardcore.
Lakini sasa ulipoingia pale ulikuwa hardcore kwanza, sababu we hata ujihurumii kwamba utanyongwa.
Sikuwa najihurumia.
Ilikuwaje sasa ukaacha huo hardcore mpaka ukampokea Yesu kama mwokozi wako?
Nilianza hivi kule gerezani, hata ingawa gereza lina ukuta round round, ukuta mrefu huoni nje, na hata huruhusiwi. Mfungo wa Kodem yule umehukumiwa kufa, ukienda kuonana watu wako wamekuja, unafungwa pingu, mnatembea na pingu, yani kuonyeshwa ile adhabu umepewa ni ngumu, ni baya. Lakini hayo yote mimi sikuwa naona ni kitu. Mwisho kule gerezani ujue kwamba kuna mapasta, machaplain, wahubiri, kanisa zinatoka nje zinakuja. Nikaanza kuvutia kwa na hao watu, ni nini kinawavutia sana wakuje kututafuta gerezani? Kumbe sio hawa, ni Mungu anatutafuta. One day mhubiri moja akaniambia, mimi walikuwa kinichokosaga sana, Kopro, si ufikirie sana kuhusu Mwenyezi Mungu. Unaona vile Mungu amekuweka vizuri, hujagojeka hicho kipindi chote. That was 00203 wakati Kibaki ametutoa from ametucommute kutoka life, kutoka Kodem akatufunga kifungo cha maisha tarehe 25 mwezi wa pili 03. Hapo ndipo wahubiri wakaanza kutuingilia. Angalieni matendo yake Mwenyezi Mungu vile amewafanyia, muone kabisa kabisa Mungu ni nani, na ujue kama sio Mungu hakika mngeuawa. Kama sio Mungu alishikilia Kenya yetu hivi akafunga hiki kinyonga, nyinyi si rufani zenu zilikuwa zimekataliwa, mngenyongwa. Ni kweli. Kipindi hicho mimi nilikuwa nimeanza kuona umuhimu wa kumwimbia Mungu. Nikaona kuliko nikaage Hivyo nikaanza kusomaga hizi vitabu vingine vya kando, kitabu kama kimeandikwa ni Dr. Kembro Muamerika, kinaandikwa Daily Motivation for African American Success. Na nikaanza kusoma vitabu kama hizo as well. Katika hicho kitabu anarifaa Bible. Nikichukua Bible nikisoma naona vile amesema. Nikaanza kuona umuhimu hata wa kujua Mungu ni nani. Nikaingia kwaya, tukaanza kumwimbia Mungu. Haya, na mimi
Lakini haikuwa kwaya ya Waadventista wa Sabato.
ilikuwa ya Waprotestant. Nami nikienda mahali mimi nataka kujua sana, nikawa kwaya master katika ile kwaya. Nikatoka kanisa la Protestant nikaingia wa Katoliki. Mwalimu wa Katoliki akaniambia, Nyaga, kwaya yetu haina kiongozi, na wewe ni kwaya master mzuri, kuja uwasaidie.
Mwalimu.
Nikaanza kuwasaidia. Haya, nikapelekwa transfer Naivasha, nikapelekwa transfer Kibos na Kodiaga. Huko huko sasa nikaenda tu nikiwa kwaya master. Nikasoma theology huko huko. Ilikuwa imeletwa ni diploma ya theology, ilikuwa imeletwa ni wa Protestant. Tuka graduate 07. 08 nikarudi Kamiti. Nikasoma tena diploma ingine huko huko Kamiti. Haya, nikaenda transfer Shimo la Tewa January tarehe 5 2010. Kufika kule ndipo nilikutana na Waadventista. Nikakutana na rafiki yangu moja, senior sergeant, ndio chaplain wa Adventist. Tulikuwa naye Nakuru nilipokuwa remand. Kaniambia, Nyaga, kuja uone ile kazi mimi nafanyaga hapa. Nikaenda nikakutana na kwaya mzuri sana, wanaimba mzuri sana, ikanivutia sana. Sababu mimi nilikuwa sana mwimbaji, napendezwa na ile kwaya mzuri. Na pia wa Catholic wako na kwaya lakini haifiki kile kiwango. Pande nyingine nimekuja tena nikaona kazi ya serikali, nilikuwa nikifanya kazi ya kutengeneza viti kama hizi, masofa set na viti vya gari. Nikauliza senior na wale wenzake wa Adventista, kwa nini nyinyi mnaabudu siku ya Jumamosi, hamwezi mkaabudu Mungu siku ya Jumapili? Wakasema ni sababu vile neno la Mungu linasema. Nikamwambia na si neno linasema tuabudu Jumapili. Kaniambia Biblia ndio hiyo, tuonyeshe. Nikachukua Biblia nikatafuta mahali pamesema Jumapili, nikakosa. Ikabidi wajua mimi nikaanza kuvutiwa na neno la Mungu. Nikaona kama neno la Mungu linasema ni Jumamosi, Sabato ni Saturday. Wakanielekeza mpaka nikaona kweli ni Saturday. Niliposoma kitabu cha Mathayo 28 verse 1 inasema baada ya Sabato kupita ikapambazuka asubuhi na mapema siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ndio watu wanaitaka Jumapili, lakini haiko kwa Biblia hapo Jumapili. Kwa Biblia ni siku ya kwanza ya juma. Ndio Maria Magdalena na Maria yule mwingine wakaenda kaburini kutazama kaburi la Yesu. Kumbe wakakuta Yesu amefufuka. Kwa hivyo kama Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, kwa hivyo Sabato ni kama jana. Hiyo siku ya Jumapili inaitwa Jumapili na Jumamosi ndio Sabato. Mimi nikasema kama nimeingia kanisa la Wasabato vile Mungu anasema, nitamtumikia Mungu. Hiyo ndio ilisababisha sasa mimi nikamgeukia Mungu kabisa. Nirudi nyuma kidogo. Nikiwa Kisumu, nilipokuwa nikisoma diploma ya theology, Mungu alinitembelea. One night nikiwa usingizi, nikashikwa na usingizi mzito, nikaona mtu ananisalimia. Nikamshika na nguvu ka, lakini kutaka kumtingiza hivi hatingiki. Mkono mwenye nguvu sana, nikataka kumwashiria akanishika na nguvu. Nikashindwa, na huu ni mkono wa nani mwenye nguvu hivyo hatingiki? Akaniachilia. Akatazama mkono ni wa kawaida tu, size ya mkono wa kawaida tu, lakini ana kanso ya white. Mkono mrefu, nikautazama mkono kama wa zaidi ya kilomita 1 hapa hivi. Kufika hapa mkono una nini, kulikuwa mawingu yalikuwa yameshuka, unapanda juu.
Nikastuka, nikaamka. Niliamka nikisema amen. Watu wengine, sababu nilitaja na nguvu na ni usiku wa manane, watu wakaniuliza iko shida gani hiyo Nyaga? He, nikawa na roho jasho. Sasa nikawahadithia vile imekuwa. Mungu hakuongea na mimi, ni salamu tu. Sasa nilipoanza kusoma neno la Mungu kule Shimo la Tewa, kuna darasa la kusomesha watu. Nikaomba serikali waniruhusu niwache kufanya kazi niende nikasome Biblia. Wakaniambia, Nyaga uende, lakini ujue ikifika siku za show utakuja ututengeneze viti, ukimaliza tena uendelee na kusoma. That was 013. 012, 013. Nikaanza kusoma neno la Mungu nikiwa serious. Ikafika wakati nami nikawa mwalimu wa kusomesha watu wengine. Hapo ndipo nilielewa neno la Mungu vizuri mpaka nikawa mwalimu. Na Madam Catherine, nataka kukuambia vile Mwenyezi Mungu aliandika sheria zake ndani ya moyo wangu. Mpaka leo mimi kazi yangu ni kufundisha watu. Ilipofika wakati wa kuachiliwa, kuna tume inaitwa Power of Mercy Commission. Walikuja kututembelea gerezani. Wakaja wakapata kumbe kuna watu kama hawa wanastahili kuachiliwa. Wakaniambia, Nyaga, vile tumesikia ushuhuda wako, vile hata umesema wewe ulikuwa mnyang'anyi, lakini siku hizi wewe ni Mkristo, tunataka sasa huo ushuhuda uje kutolewa watu huko, ukitoka utaenda kufundisha watu. Nikawaambia hivyo hivyo, na ushuhuda ni huo huo. Nataka kila mtu mahali alipo ajue kwamba Yesu ni Bwana na Mwenyezi Mungu ni yeye, hakuna Mungu mwingine.
Hivyo sasa hiyo ndio ilikufanya hata ukatoka.
Hiyo nakwambia ndio ilisababisha nikatoka. Nilipotoka, madada zangu na mama yangu wote wakashikana wakasema, huyu ndugu yetu hata kuja na basi, wakanilipia air ticket.
Amen.
Nikakuja na ndege. Ndege ikatua airport usiku wa saa 5 za usiku. Walipiga duru mpaka security wakakuja wakasema, nini ni mbaya? Tumepokea mgeni wetu. Oh, ni mgeni basi malizaneni mwende, sababu hatutaki kelele kama hizo hapa.
Ilikuwaje lakini sasa ukifunguliwa, wewe uliamini kwamba miaka 22 imepita na unatoka?
Basi ni mzuri kukuambia, nilipojua Mungu iliisha kipindi cha kama miaka 15 hivi bila kujua kama ni miaka 15. Sababu already kazi yangu ni kuamka niende kazi ya serikali, saa 8 nikuje kazi ya kanisa kwa kwaya ama kusoma. Nilipo 12 013 nilipofika, chaplain wa Shimo la Tewa akaniambia, Nyaga, wewe ni trustee, ni mtu unaheshimika sana, shika kifunguo, unaona ile kanisa? Mimi akanipatia kifunguo ya kanisa. Every morning watu wakicha kunywa uji, wafungulie kanisa, waoshe, mpange viti, mwanze kuwasomesha. Tulikuwa tukisoma mpaka kuanzia saa 2:30 saa 3 mpaka saa 6. Alafu tena tukisha break for lunch saa 8 tunarudi mpaka saa 11. Hicho huo muda wote hakuna kazi ingine nilikuwa nikifanya, ni kusoma tu, ni kusoma tu. Ningependa kuambia watu kwamba ukivutiwa na neno la Mungu usiache mguu mwingine nje, eti uende ukafanye kazi ya Mungu na upande ule mwingine. No, wacha yote. Mimi nilipotoka nikaenda nyumbani nikakuta mama
Umetoka mwaka gani?
016 2016 mwezi wa 10 tarehe 25 ndio His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta aliniachilia tukiwa wafungwa 102. Na ningependa kwanza pongezi hizi mumfikishie kabisa, mumwambie Nyaga alifurahi sana.
Lakini wale ambao ulifungwa na wao walifunguliwa pia? Wale marafiki zako?
Tulitoka wanne, mmoja akabaki. Natumai pia naye siku yake itafika tu, siku ile Mungu atamjalia atoke.
Lakini wale pia waliamua kuwa Wakristo.
Mmoja ni Mkristo, au wengine ndio sina ushuhuda wao vizuri, sababu ndio wacha Kamiti na mmoja nikamwacha Kibos na mimi nikaenda Shimo la Tewa.
Sasa kwangu mimi mwenyewe ndio ningependa kusema kwamba katika maisha yangu kule gerezani sikuona kama kufungwa kwangu ni kitu. Niliona afadhali vile mimi nilienda gerezani nikutane na Mwenyezi Mungu. Kwa maana kama ningekuwa nimeachiliwa ama ningekuwa raia, I don't think kama Mwenyezi Mungu angekuja kunisalimia na mkono wake, mkono mwenye nguvu, might hand. Singepata nafasi mzuri ya Mungu kuniweka sheria zake moyoni mwangu, kama vile amesema kwenye kitabu cha Waibrania 10:16.
Kwa hivyo wewe unaona kwamba kwenda kwako gerezani kulikuwa ni faida kubwa
ni faida kwangu, kubwa sana kwangu. Hata watoto wangu nimekuja nikawaambia muwe wavumilivu, hata kama kuna shida ama hakuna, lakini tutazame uzima wa milele. Nikaambia mama yangu hivyo, nikaambia madada zangu hivyo, msiangalie zile fedha zote mlitumia kunifuata gerezani. Angalieni Mungu, sababu alinitoa na nguvu zake gerezani. Kumbe hata sio gerezani ilikuwa na shida. Shida ilikuwa ni wakati mimi nilikuwa raia kabla sijaenda gerezani. Hapo ndipo Mungu alipoondoa utukufu wake, ndipo mimi niende gerezani aniondolee ghadhabu, aniondolee shida, sababu zile njia za mikato mimi nilikuwa nikipitia Mwenyezi Mungu hajatengeneza. Amesema katika kitabu cha Yeremia, Nabii Yeremia 18 verse 15, akasema watu wangu wamenisahau, wameuvukisia ufumba, wameuvukisia ubatili ufumba, wamewakasa katika njia za zamani, ndio wapite njia za kando zisizotengenezwa na Mungu. Kwa hivyo hizo njia tulikuwa tukienda na mpaka sasa hivi watu wengi wanaziendea. Tukumbuke kwamba aya 17 akasema hivi, nitawatawanya mbele ya adui, mbele ya adui, na siku ya msiba wenu. Hivyo ndivyo Mungu anasema, siku ya msiba wako nitaangalia visogo vyenu, wala si nyuso zenu. Hebu fikiria Mwenyezi Mungu kwa ajili ya huruma hataki watu wake wapotee. Lakini siku ya msiba, ile njia mtu amechagua, kama umechagua ya kuzimu, ukumbuke kwamba siku ile utaenda mbele za Bwana uhukumiwe uende jehanamu. Mungu hataangalia uso wake, sababu uso wa huyo mtu Mungu akimwangalia atamhurumia. Atamwangalia kisogo, na unajua kisogo ndio huko nyuma, ndio uende sasa jehanamu mahali ulichagua. Kwa hivyo ndio Mungu akaweka njia ni mbili, moja ya uzima na moja ya kuzimu.
Sasa John, unafanya nini tangu utoke gerezani?
Mimi kazi yangu ni ukulima na kuhubiri neno la Bwana. Hayo mambo mawili. Nimetembea mwezi wa 4 nilienda kuhubiri Bamburi, Great News Mombasa, na nimetembea gerezani, gereza la Nakuru nikaenda kuwahubiria. Sabato ya tarehe 17 nilienda kuhubiri gereza la Kamiti YCTC. Na ningependa kusema hivi, nyinyi wafadhili, sababu Mungu amewajalia mko na pesa, tusaidieni, sababu mimi sina pesa. Nilikuta pesa zangu zote nilikuwa nazo ziliisha. Sina mtu wa kunisaidia. Saa ingine mama yangu ndio anasumbua sumbua madada zangu, anatumia 5,000, analipa 2,000. Kama sasa nimemuomba fare kuja. Kwa hivyo ndio hii kazi yake Mwenyezi Mungu iweze kuendelea. Wale watu wanasikia ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, tupatie ni usaidizi ndio hili neno la Mungu lifikie wale watu tuliwacha kule gerezani, sababu komishina aliniambia wewe Nyaga uko uhuru kwenda gereza yote ni katika nchi yetu. Peleka hilo neno, peleka huo ushuhuda. Tulikuwa na Chief Justice Ol Kalou, akapendezwa sana ushuhuda wangu na mahubiri, akasema twende gereza la Nakuru. Kufika pale tulikutana na commissioner, ndio commissioner akasema Nyaga, uko free kupeleka neno la Mungu gerezani. Na nikaanza. Shida ni kwamba Ningependa kwenda hii sabato hii, niende gereza hii sabato hii gereza hii, hata twende na watu wengine, lakini hakuna pesa kabisa. Naomba Mwenyezi Mungu afungue njia, ndio hata siku moja Madam Catherine twende, hata twende na Hope Channel yote mpaka kule gerezani, mkasikia ushuhuda wa watu kule.
Haya, mtazamaji mpendwa, umesikia kilio cha ndugu yetu John Nyaga ambaye baada ya kuachiliwa huru ameamua kwamba kazi yake ni kuhubiri na hataki kutegemea watu, anafanya ukulima, lakini bado hajapata fedha za kutosha kujitegemea.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo sababu angependa kuendelea na kazi ya kuhubiri, naomba kwamba ufanye mpango wa kutusaidia. Tumeweka nambari yetu hapo chini, ama unaweza kutuma kwa paybill. Lakini hasa pia John ni fundi, anasema yeye sofa set ile ungependa anajua kuiunda, na zaidi ya yote haja yake kubwa ni kuwafikia wenzake ambao wamebaki ndani, ambao wengine hawana matumaini, na wengine hata wakitoka hapa nje bado hawana matumaini sababu maisha yamewaendea vibaya.
Amen.
Sio kila mmoja anapokelewa kama John.
Ni kweli.
Kuna wale wengine wanatoka na familia wanawakataa. Najua kuna wale ambao wanaishi na marafiki na wengine wamejificha ficha tu sababu hawana uwezo wa kujisimamia. Na ningependa sana tuendeleze injili ya Yesu kupitia kwa ndugu na dada ambao wamepitia gerezani, sababu wao ndio wanaoelewa changamoto ambazo ziko pale ndani.
Amen. Amen.
Sasa unapoendelea kufikiria, hebu nikwambie, endelea kutazama runinga ya Hope Channel Kenya. Kipindi kingine kitakuwapo ambacho tutakuletea mgeni mwingine, na hadi wakati huo tutashukuru sana ukiendelea kutuombea na kututakia mema, na sisi tunakutakia mema na neema ya Mungu na baraka zake unapoendelea kutazama runinga ya Hope Channel. Hadi wakati mwingine, na kushukuru ndugu yangu John kwa kutoka Ng'arua.
Asante sana.
Ng'arua ni mbali, ni mbali huko, unapanda magari mengi, lakini tunashukuru kwamba mamako mzazi bado angali anakujali kama kijana wake, hata akakupa fedha ya kuja hapa kuhudumia wana wa Mungu.
Ni mbali. Ni mbali. Kabisa. Kabisa.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen, amen, amen.
Mungu awabariki.
Asante.
Hujambo mtazamaji, na karibu kwenye kipindi cha Siri ya Ushindi, kipindi ambacho kinakuletea wageni mbalimbali, wageni ambao wanatueleza jinsi wameona mkono wa Bwana katika maisha yao. Jina langu ni Catherine Nyameino Ontita. Nashukuru kwa sababu najua unatutazama hapa runinga ya Hope Channel Kenya. Leo tuna mgeni mkubwa kweli ambaye ametoka mbali, pahali panaitwa Ng'arua. Hapa ni mbali, huko ni sehemu za Laikipia, Karandi huko ndani. Mgeni wetu ni Elder John Nyaga Njuki.
Ni kweli.
Elder, karibu sana.
Asante sana Madam Catherine. Kama vile umesema, mimi naitwa John Nyaga Njuki. Mimi nashiriki kanisa la Seventh Day Adventist Karandi,
Sasa John, niambie kidogo, unajua tulikutana ukiwa gerezani ukivaa uniform ya blue, nikaambiwa wewe ni steward, ni trustee.
gerezani, Shimo la Tewa ya blue ya trustee. Ni kweli trustee.
Lakini kabla hatujafika hapo, ulizaliwa huko Ng'arua?
Nilizaliwa Embu mwaka wa 1960 tarehe 26 mwezi wa 9.
Okay. Aha.
Baadaye baba yangu akawa ameajiriwa kazi ya driver, ni msungu anaitwa Isri huko Ng'arua. Wakahama na mama yangu na sisi watoto. Sasa tukiwa kule ndio baba anafanya kazi, mimi nikaanza kukua kijana na elewa elewa, nikaanza kuchunga.
Madada zangu wakubwa wa kwanza na wa pili wakaanza kwenda shule.
Kwa hivyo wewe ni kijana wa kipekee katika boma yenu.
Kwetu mimi ndio kijana. Mama alituzaa tukiwa sita, wasichana tano na mimi. Lakini kuna mamangu mwingine, step mother, naye alipata watoto 9. Kuna vijana nao Mungu aliwachukua na msichana, halafu wale tumebaki wote tuko na vijana wengine wawili. Mmoja anaitwa Gichohi, James Gichohi, na mwingine anaitwa John Njoroge.
Hebu niambie kidogo sasa, maisha ya utotoni yalikuwa aje, hasa sasa ukiwa mvulana wa kipekee katika familia yenu?
Katika familia yetu, familia ya baba yangu, mimi nilikuwa nikijua mama zangu wote wawili. Sikuweza kutofautisha mama yangu ni mgani, sababu yale mazingira baba alikuwa ametuweka yalikuwa mazuri. Singekwambia huyu ndio mama yangu, huyu ndio mama yangu, sababu mara naitiwa nikiamka asubuhi na hapa huyu mama ananipatia uji, huyu mwingine anatupatia tukiwa na vijana wengine uji ama chai. Huyu akipika chakula tunakula, huyu ikifika wakati wa kulala huyu ametutandikia. Hauwezi ukajua mama yangu hasa ni gani.
Kwa hivyo mulikulia maisha ya upendo kabisa.
Sana sana. Ikawa wakati tulipoanza kuwa wakubwa ndio nilianza kutofautisha. Sasa utofauti ulianza kutokea wakati baba ametutoa kwenye kijiji cha mahali walikuwa wameajiriwa kazi, tulikuwa katika kijiji. Serikali ilipogawa hizo mashamba za wasungu zikawa settlement inaitwa Arabero Scheme. Hapo ndipo baba akatuhamisha, tukaenda shamba sasa mahali tuko tulisettle.
Okay.
Tukifika pale ndio sasa baba amejenga nyumba moja, wingi moja ni ya mama yangu, wingi nyingine ni ya mamangu mdogo. Hapo ndio nilianza kutofautisha sasa, huyu ni mamangu na huyu ni mamangu mdogo, kwa ajili ya madada zangu hawa wakubwa wameanza kuelewa wakiongea. Sasa kwa ajili ya introduction, wakija na wasichana wenzao wana introduce kwa hawa wengine kwamba huyu ni dadangu yule mdogo wa mama huyu mwingine, na huyu kijana, na huyu ni my brother.
Okay. Mlikuwa mnaenda kanisa lakini?
Tulikuwa tunasoma kanisa la Anglican miaka ya 60s, tukakuja 70s mpaka 1978 nilipoenda secondary, mimi nikaanza kuondokea kanisa.
Ukaacha kanisa sasa?
Mimi nilipoingia secondary niliacha kanisa. Mama wangu wote wanaendelea na kanisa, hata madada zangu wote wanaenda kanisa, lakini mmoja ameenda kusomea degree India, bwana yake alikuwa huko, naye huyu mwingine naye alikuwa ameajiriwa polisi.
Kwa nini hasa uliacha kanisa sasa wakati huo?
Sijui niseme nini, sababu unaona marafiki wa ujana hao ndio wanatutoa, walinitoa kwenye kanisani. Nilikuwa mwana youth mwimbaji katika kanisani, hata nilikuwa kiongozi wa nyimbo, lakini nilipoenda secondary hayo mambo yakaniondokea. Nikaja nikaajiriwa kazi ya polisi 1984. Tulipokuwa katika training, nikawa mimi nilianza kuwa chap chap sana kwa polisi, na hata nikaanza kupendwa. Wajua walimu wakianza kukupenda automatic kile wanafundisha hata wewe unakipenda. Wale walimu walianza kunipenda sana ni wale wanatufundisha weapon training. Hata siku za mwisho mwisho tulipoenda ulengaji wa shabaha, mimi nikawa mshindi katika kikosi chetu. Mimi ndio nilizawadiwa tulipotoka. Out of recruits 839, mimi ndio nilikuwa sharpshooter. Nikawa posted Marsabit. After 84, 85, 86 nikawa retransferred to police college
Sasa huo wakati wote kanisa ulikuwa umeiweka kando kidogo.
Mwanzo nilianza ulevi sasa. Sababu nilipoingia Marsabit nikakuta wale mavijana tumetoka nao tunaingia madisco, tunaenda ulevi. Haya, tumeanza kupata pesa. Nikaja Police College kule nikakutana na marafiki wengine wanaenda kanisa, lakini mimi sikuvutiwa sana na upande wa kanisa. Nikaendelea tu na ulevi, lakini kwa ajili niliitwa nikawa instructor Police College. Hata baada ya kusoma instructional techniques course nikaendelea kuwa instructor wa weapon training. Hata nikajiunga na kikosi cha Kenya Shooting Team. Tunapoenda range tunakutana polisi, GSU na wanajeshi na raia wale wamejiunga na kikosi cha Kenya Rifle Association. Tukiingia kwa nini vipindi za mwanzo mwanzo, mimi nikaanza kujua ni kupanda level ya shooting kwa haraka haraka. Hata nikaanza kuwa mshindi. 88 nikawa the best of all. 89 nikamerge tena the best of all katika kikombe trophy moja inaitwa Uhuru Shoot.
Na hapo mlikuwa mnazawadiwa na fedha.
Tulikuwa tunapewa fedha kidogo. Kuna zawadi zingine kama masanduku, fridge nilipewa na trophies. Na halafu pia waandishi wa habari walikuja tarehe 3 Disemba 1989, niliwekwa ni Standard Newspaper upande wa nyuma, ni picha yangu hapo nikiwa pia nilikuwa nimepewa kopro.
Kwa hivyo maisha yalikuwa mazuri kulingana na wakati wako huo na kufikiria kwako wakati huo.
Kuanzia maisha yangu yalikuwa mazuri sana katika ujana, nilikuwa mzuri sana.
Ulikuwa umeoa?
Nilioa 1987.
Aha.
Na katika kipindi hicho hata serikali ya polisi walikuwa nafurahishwa sana na mimi. Hata nilipoingia kosi ya traffic nikaenda transfer, commandant alikuwa anataka kukataa. Nikamtime saa ile ameenda off, na mimi wakubwa wengine wakaniambia wewe Nyaga enda traffic, kuna pesa mingi huko. Nikaenda.
Sasa ulikuwa umeambiwa hiyo pesa ingetoka wapi? Ile ya hongo ama ya?
Ni ya hongo, ni hongo tu.
Aha.
Askari wanaangaliaga pesa za kutoka nje, si mshahara.
Aha.
Let me say, kulingana na mimi vile nilikuwa askari na sikuwa mwokofu, automatically nilikuwa navutiwa sana na pesa za kuhongwa.
Mm.
Nikaingia traffic 1990. Nikaja nikaingilia pombe sana na marafiki tukajuana. Sasa already niko hapa Weybridge Athi River. Nikaenda Kirinyaga kwa traffic transfer, nikakuja tena Nairobi transfer hapa Lang'ata 1983. Hapo ndipo nilianza sasa kujuana na majambazi waizi wale wananyang'anya watu mabenki nini. Baadaye nikaanza kuingilia sasa, nikaenda transfer Naivasha.
Sasa hivyo unasema pesa ulikuwa unapata na ulikuwa sawa maishani, lakini hukuwa kanisa.
Nyingi kabisa, sikuwa ndani ya kanisa.
Sasa ukiwa askari tena ukaingiliana na majambazi. Aha.
Kabisa.
Uliwajuaje?
Unaona shetani ana mbinu nyingi sana za kuletea mtu ili ufike mahali yeye anataka. Nikiwa kazini hapa Lang'ata, nilianza kupata marafiki wale wa kwetu, wale walikuwa watu wa zamani hapa. Hao ndio walianza kuniingiza kwenye. Sasa tukiwa kwa ulevi, mimi niko na pesa nyingi, zingine nawapa pesa, zingine kama mtu hana ngiri 2, ngiri 5, halafu ndio nao wanataka kurudisha asante, hawana. Kwa ajili ya hizo mbinu za kwenda kunyang'anyana huku na huku, na wanakuja na pesa nyingi, nami zinanivutia sababu zile niko nazo sio kile kiwango.
Mhm. Mhm.
Sasa hicho kiwango cha ulevi na umaraya ukawa nini unatuvutia sana.
Na bado ulikuwa umeoa,
Nimeoa.
lakini bado ukaona tu mambo ya usherati sio hoja.
Si hoja kwa shetani.
Kuna vipindi vyote vile vibaya. Chochote kile kinatendeka kwa shetani, hakuna kile kitu kinaweza saidia mtu. Mwanzo zile pesa tunapata, unaweza pata hata 500,000. Lakini mnazikunywa zote zinaisha. Hata hazimalizi mwezi. Sababu naye marafiki mkiingia mahali unatoa kama ngiri 10 zinakunywa. Kesho ngiri 20, ngiri 15. Mwezi ukiisha una kitu, sababu kuna mpango unasikia kuna mpango mwingine. Nikaenda transfer Naivasha. Kufika Naivasha wimbo ni ule ule tu. Kazi ya traffic, unajua mimi nilichukua kama kutafuta pesa tu. Kwangu haikuwa kama kazi. Ilifika mahali commandant wa traffic akatuita. Akaniambia, wewe Nyaga, wewe ni corporal ambao umetoka police college. Na katika traffic hakuna kikosi cha shooting. Nataka wewe na mkubwa moja alikuwa headquarter SSP Mr. Bore, mtengeneze kikosi cha kwenda mashindano ya shooting mwaka huu. That was 1993. Okay. Mr. Bore akaniambia, wewe ndio ulikuwa instructor, wewe ni instructor wetu hapa. Sema unataka nini na nini na nini, tutengeneze nini? Tutengeneze team. Nikamwambia one, nataka wale masharpshooters wa vikosi vya polisi wako kule mikoani, tuchukue moja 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 moja, tutengeneze timu yetu, wanaume na wasichana. Kutoka hapo tuombe commissioner tupatie mabunduki za mashindano na marisasi za kwenda kufanya practice. Sasa na targets na nini, kila kitu tukaandika. Tukaenda police headquarter, yule mkubwa anasimamia mabunduki akaidhinisha, tukapewa mabunduki na tukapewa kila kitu. Bas tukaform team na tukarecruit watu wale from wale askari wako na experience ya shooting. Tulipowapeleka Ngong kwa shooting competition, I mean practice, wakawa wavumilivu na mimi nikawa train sana zaidi ya vile tulikuwa tukitrainiwa kule. Madam, nakwambia tulipoenda kwa mashindano timu yetu ilikuwa number 1. Mpaka sasa wakubwa wa ma-PPUs wanataka nihame, nitoke traffic niende kwao, ndio jina langu linudi.
Liinuliwe.
Wengine wananiambia Nyaga, kuja mimi nitakupea inspector. Lakini mimi sioni inspector kama kitu kwa ajili pesa nyingi kuliko mishahara ya mainspector.
Kwa barabara kuna pesa.
Lakini kumbe pia Mungu alikuwa na upendo na mimi, angeniondoa ndio nianze kufanya nini? Kufikiria mambo ya siku za usoni. Nilipoenda Naivasha, hata shooting hiyo ikanipotelea tena, nikaingilia ujambazi na nguvu. Mwisho tulipoenda kunyang'anyana mahali tukashikwa.
Sasa hebu niambie kidogo. Ulikuwa askari
Kopru.
lakini pia umejiingiza kwa kikundi cha wezi, wakora, wanyang'anyi.
Wanyang'anyi, wanyang'anyi.
Sasa siku hiyo ilikuwaje? Ulikuwa kazini ama ilikuwaje? Tuelezee kidogo juu ya kisa hicho.
Hiki kisa ndio nikuje niingie, nililala kazi. Asubuhi yake mi nimelala, wale marafiki wangu wakaja, we mkubwa, amka amka amka. Nikaamka, kuna nini? Akasema twende bana. Tunaenda wapi? Mimi siwezi amka saizi, nimetoka ka 6, mniruhusu nilale. Wakasema 1994.
Huo ulikuwa mwaka gani? 94.
Wananiambia Jo, twende. Unakumbuka kuna vijana juzi tulikuwa tumekutana nao, wale vijana wanasema kuna pesa siku mahali na wanataka twende tuzichukue leo leo leo. Nikawaambia jameni, simuende nyinyi, mimi nibaki. Wakanisukumia, wanaenda kwanza, alafu tena wakasikizana, hapana, tusiende bila Nyaga. Ikanibidi niamke, hata sikuoga, niliamka tu na mahasira zangu tukaenda.
Umebeba bunduki?
Walikuwa na bunduki hizi za ukora, si ya serikali. Kwenda pale kweli pesa zilichukuliwa.
Tukachukua gari.
Hapo palikuwa ni wapi?
Homegrown, Naivasha. Kuna farm ya inaitwa ya maua.
Ya maua.
Pesa za wafanyakazi. Sasa tulipochukua pesa tukatoka na gari yao. Kufika pale gari yetu nayo ilikuwa imeenda. Tuka hijack kanta. Haya, ikatufikishia gari yetu. Kufikia gari yetu, driver alipoondoka tu hapo mbele kulikuwa na gari ya polisi ilikuwa imesimama hapo. Akaiona akakanyaga breki akarudi. Gari ya polisi kaona, he, hiyo gari imerudi ina maneno. Haya, wakitaka kuondoka naye Nissan ikawasimamisha. Polisi, kimbieni hapa kwa mto KCC. Kuna maneno hapo, magari zimefungana hapo na nini. Haya, polisi wakatukimbiza. Kutukimbiza wakashika, wakapiga gari kwa ajili already ya ile jam. Sababu jam ilikuwa imefungana namna gani? Watu wale wafanyikazi walikuwa wamefunga njia. Haya, tukashikwa. Kushikwa, mmoja wetu akapigwa risasi akitaka kutoroka, akauawa. Wengine polisi walipokuja, mimi nikatoka, akasema, "Ai, kopro, uko ndani ya hii gari iko nini?" Haya, waka withdraw zile vitisho vya kutaka kupiga gari, kutupiga. Haya, ndio akasema, "Ai, sasa kwani nyinyi ndio mmetoka pale?" Jamaa moja akakiri, ni kweli ni sisi. Mmetoka wapi? Hata pesa ndizo hizi. Haya, ingieni kwa hii gari yetu. Wakachukua box wakaweka ndani ya gari ya polisi, kawa naye haiendi sababu pia imeingia kwa dish, kwa mtaro, haiwezi toka hapo. Wakachukua pickup ingine, tukapelekwa Gilgil, tukashikwa.
Ulikuwa umeiba hapo mbeleni? Ulikuwa umefanya kazi nyingine na hao majambazi? Kwa hivyo hiyo ilikuwa haikuwa ya kwanza.
Haikuwa ya kwanza, haikuwa ya kwanza, hiyo ilikuwa kama ya pili ama leseme ya pili, sababu hiyo ingine siku participate.
Ya pili. Lakini uliletewa kitu.
Nilijua. Nilijua.
Sasa askari walipogundua kumbe ni mwenzao, wewe uliona kama ilikuwa ni kitu cha aibu ama kushangaza?
Madam, mimi niliona ni kawaida tu, sababu hata kushikwa kwangu sikuona kama ni jambo kubwa, sababu hata sikuwa peke yangu
Hiyo kazi.
katika hizi kazi za unyang'anyi. Tulikuwa na polisi wengine, ni vile tu wengine hawakuparticipate hii, walikuwa wakiparticipate ile nyingine.
Hawakuwa hapo siku hiyo.
Hata kushikwa watu, hata polisi wengine walikuwa nashikwa halafu wanaachiliwa. Kwa hivyo hata mimi niliona hata kushikwa kwangu takuja kuachiliwa tu. Kumbe naye ni kesi ikawa ngumu, nikafungwa, nikahukumiwa kufa.
Sasa mlipofika pale Gilgil na wenzako, mmoja ashauawa, ilikuwaje?
Pale sasa nikubukiwa, halafu tukawa transfer to Naivasha. Kuletwa Naivasha, DCIO akaanza akafungua faili sasa ya robbery. After 2 weeks tukastakiwa on 1st December 1994, tukastakiwa Nakuru. Kule tulipostakiwa sasa 1st February washahidi wakaanza kutoa ushahidi until 1st August. 1st August ndipo hapo ndipo prosecution walimaliza kesi yao. Sisi nikaambiwa ni magistrate, wewe Nyaga, mko na hatia, mjitetee, kila mtu atoe defense. Tukatoa defense. Polisi ni kama waliona hii kesi hawa watu wataachiliwa, waka withdraw hiyo kesi kabla judgment. Tukastakiwa upya, ikatafutwa ushahidi mwingine sasa wa pembeni pembeni ndio tufungwe. Lakini si unaona hata kama tungeachiliwa bado ni sisi tu tulitenda haya maneno, si kuwekelewa. Polisi walikuwa wamefanya kazi mzuri 100%.
Ya investigation.
Hakuna mtu alikuwa amewekelewa. Lakini kwa upande wa uchunguzi ukawa hafifu hafifu. Ule magistrate, wajua magistrate wanafanyaga kesi kwa kuangalia ushahidi. Akiona huyu mshahidi ametoa ushahidi ambao hautoshi Kuhukumu huyu mtu, anaachilia mtu. Sasa polisi walipo withdraw kesi yao, tukapewa magistrate mwingine. Ushahidi ukaletwa wa kuongeza nguvu ule, tukapatikana na hatia. Sasa 1996 on September 18 we were convicted to death. We were sentenced to death. Haya, tulipohukumiwa kufa, tukapewa right of appeal. Tukaenda kusikiza rufani yetu mwaka wa 2000 mwezi wa 7. Kusikiza rufani, majaji wakasema muendelee na hukumu ya kifo. Hayo mashtaka yalikuwa mazuri.
Mlikuwa wangapi sasa?
Tulistakiwa tukiwa 6, mmoja akaachiliwa. Tukabaki tukafungwa 5. Watu 5, hakuna mtu aliachiliwa ni rufani. Tulienda hivyo hivyo.
Na sasa familia yako walikuwa wanaona aje? Mke, watoto?
Sasa wale ndio walikuwa affected. Mama yangu, bibi yangu, madada zangu, hata na watoto japokuwa walikuwa wadogo, mmoja alikuwa 7 years na mwingine 4 years. Hawa ndio walikuwa affected. Walitufuata, wakatufuata, ikashindikana. Lakini madam, wacha nikwambie, Mungu akikutamani hata uende wapi atakupata. Hata shetani akikuwekea visingizio aina gani, Mungu atakupata. Mimi nilipoenda gerezani, maisha ya gerezani ni magumu sana.
Tutakuja hapo lakini. Kwa hivyo mpaka sasa ukahukumiwa kifo.
Tumehukumiwa kifo.
Ni nini kiliendelea ndani ya maisha? Yaani kwa kufikiria kwako hivi, kujua kwamba sasa umewekwa hapo ukingoja kifo, ulisikiaje John?
Hebu nikwambie, sijui mimi ni vile nilikuwa sijui niseme nilikuwa vipi kwa ajili roho yangu ilikuwa gumu sana. Mimi watu wengine wakilialia ati tumehukumiwa kufa, mimi sioni kama ni kitu. Kwangu sikuona hicho ni kitu. Na mimi naona that courage ndio ilisababisha mimi sikugojeka. Lakini wenzangu wale wengine kila mara mtu amegojeka tunampeleka hospitali, ni mgonjwa stomach ulcers, mara pressure imepanda. Na wauliza nyinyi ni nini inawasumbua? Hii kesi hamkuwekelewa.
Mulifanya.
Sasa ni nini nyingine? Serikali wamefanya vizuri sana, walitushika. Wakasema wewe enda huko, wewe ni polisi, wewe unatuombea tuendelee, sasa tuuawe. Nikamwambia kama Mungu amepanga tutauawa, kwani sasa tutafanya nini? Unaweza jinasua mkononi mwa Mungu akikushika, unaweza jinasua mkononi mwa serikali kama serikali imekushika. Mimi hiyo roho nilikuwa naye tangu zamani.
Wow, huyu ni John Elder Nyaga sasa ni mzee wa kanisa wa Kiadventista ambaye alipata wokovu akiwa amehukumiwa kifo. Na unavyoona hapa, kumbe alikuwa aende kufia dhambi, sababu ameachwa huru kuendelea na kuhubiri. Jiunge nasi kwa sehemu ya pili, John anapotuambia vile sasa maisha ya gerezani yalikuwa hadi akabadilika akakuwa Mwadventista Msabato.
Amen.
Usiende mbali.
Amen.